Yes, uhali gani ndugu mtazamaji? Natumaini kabisa kuwa uko salama na ni mzima wa afya, na bado tunaendelea na somo letu ambalo ni kuta nne za familia iliyo imara, na mpaka sasa tumeshamaliza ukuta wa kwanza kuelezea na ukuta wa pili wa familia iliyo imara, na sasa tuko katika ukuta wa tatu ambao nitauelezea hapa wa familia imara au nguzo ya familia iliyo imara. Na ukuta huu wa tatu ni nidhamu na kuwajibika. Mzazi ni lazima umfundishe mtoto kuwa na nidhamu na kuwajibika. Kidogo inaendana na ile kuta ya nguzo ya pili, lakini hii ina ufafanuzi zaidi. Ni wajibu wako mtoto kumshirikisha, ni wajibu wako mzazi kumshirikisha mtoto katika majukumu. Ajue wajibu wake. Ameamka ni asubuhi, kama ni kufanya kazi afanye kazi, kama ni mambo ya biashara basi hata atakapokuwa ametoka ni shuleni wapi, lakini awe na jukumu na muda mwingine wa kufundishwa na mzazi katika majukumu na nidhamu pia. Nidhamu ina kazi tatu katika familia au juu ya wazazi. Nidhamu, jambo la kwanza, inamsaidia mtoto kuwa mtu mzima mwenye busara. Anakuwa ni mtoto ambaye baadaye akisha kuwa sasa mtu mzima anakuwa na busara zake, ambapo haitakupa majuto sana mzazi. Lakini jambo pia la pili ni kwamba mzazi unatakiwa kuyalinda maisha ya mtoto kwa namna yoyote ile. Jaribu kuyajua maisha au changamoto anazozipitia mtoto, msaidie ikiwezekana. Na jambo la tatu ni kwamba ukimfundisha mtoto nidhamu, itakulinda wewe mzazi na aibu. Mtoto wako akiwa na nidhamu, akiwa mwenye busara, basi mzazi itakuwa ni furaha kwako. Lakini mtoto akiwa ni pasua kichwa, yani kwamba imeshindikana sasa, nakwambia inakuwa ni aibu pia kwa mzazi. Mtoto ukimlea vizuri ni kwamba inakupendeza hata wewe mzazi. Unajisikia kwamba una mtoto ambaye anajitambua na anajiheshimu. Huo ulikuwa ni ukuta wa tatu wa familia iliyo imara. Ni nidhamu na kuwajibika. Mzazi wafundishe watoto kuwajibika na kuwa na nidhamu. Wafundishe sana kadri iwezekanavyo. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza, na usisahau kusubscribe hapo chini na kulike na kutoa comment yako hapo chini. Lakini ni vizuri pia mzazi ukazidi kuwafundisha vizuri sana watoto wakulie katika mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na siku iwe njema kwako.